J&R Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Naam, karibu sana mwanamichezo mwenzangu popote ulipo duniani, niweze kukaribisha kwenye kipindi bora kabisa cha michezo. Ni meza ya magazeti, tutakwenda kuangaza vichwa mbalimbali vya magazeti ya michezo asubuhi ya leo. Mimi naitwa Clinton Epima Keyboard and Sabro Machine Ball Computer. Niko na Amani Mtita ambaye anafanikisha mchongo mzima uweze kunitazama kwa uzuri na uweze kunisikia kwa ufasaha zaidi. Leo mkononi mwangu nimeshika gazeti la Sports Extra Jumanne ambalo lina vichwa mbalimbali vya habari ambao limeandika lazima kieleweke, Robertinho awafanyia umafia Waarabu, Mo Dewji aweka mezani milioni 500. Hii ni kuelekea katika mchezo wa pili wa marudiano wa African Football League. Simba atakwenda kumenyana na Al Ahly majira ya saa 11 za jioni. Lakini mbali na hilo kuna kichwa cha habari cha Young Africans ambacho kimeandika huyu ndiye Master Aziz Ki apiga hat-trick, Yanga yapa kileleni. Jana tuliweza kushuhudia Young Africans kuweza kuibuka na ushindi wa mabao 3-2 dhidi ya Azam katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Tumeshuhudia Dar es Salaam Derby, Mzizima Derby imeweza kutamatika kwa Yanga kuweza kuchukua alama tatu ambazo zimewawezesha wao kukaa kwenye kilele cha msimamo wa ligi kuu ya NBC. Lakini kuna kichwa cha habari ambacho kimeandika Gamondi hapiga hesabu pointi za Simba. Gamondi hapiga hesabu pointi za Simba. Hii ni kuhusiana na ligi NBC ambayo Young Africans atacheza na Singida Big Stars mchezo ujao. Baada ya Singida Big Stars ni Kariakoo Derby ambayo itakutanisha vigogo wa Tanzania kati ya Simba na Young Africans. Kwa hiyo Gamondi ameshaziwekea hesabu pointi za Simba kwenye ligi kuu ya NBC. Lakini kuna kichwa cha habari ambacho kimeandika Guardiola aweka rekodi mpya Premier League. Guardiola aweka rekodi mpya. Ukitaka kujua kiundani wa habari pata nakala yako kutoka Sports Extra Jumanne leo ndio namaliza hivyo. Mbali na hilo ninalo Mwana Sports ambalo limeandika Mwamba kaamua, Aziz Ki anajipigia tu Azam kama anavyotaka, kwa sababu kitakwimu Stephane Aziz Ki ndani ya michezo minne ambayo amecheza kupambana na Azam ameweza kufanikiwa kuweza kuwafunga mara tatu, yani kwenye michezo mitatu mabao matano na ametoa assist moja. Mwamba kabisa Stephane Aziz Ki. Lakini pia kuna kichwa cha habari ambacho kimeandikwa hawa tunao, Mbrazili azitaja dakika 45 za kwanza awatoa hofu mastaa Simba. Kama ambavyo nimekujuza awali, leo majira ya saa 11 jioni nchini Misri, Simba wanakwenda kupeperusha bendera ya Tanzania kwenye michuano ya African Football League, na ndivyo ambavyo wameandika. Lakini pia gazeti Majira asubuhi ya leo limeandika Azam wakubali tena kichapo kwa Yanga, Al Ahly Simba do or die leo Misri African Football League. Bali na gazeti la Majira asubuhi ya leo ninalo gazeti la Nipashe ukurasa wa michezo ambalo limeandika Robertinho aanika mbinu za kuipasua Al Ahly Misri. Robertinho aanika mbinu za kuipasua Al Ahly Misri. Yanga Aziz Ki kileleni, washusha Simba na Baleke katika mbio za ubingwa na kiatu. Maana baada ya Young Africans jana kuweza kupata ushindi wa mabao 3-2 dhidi ya Azam, wameweza kutengeneza rekodi, wameweza kumshusha Simba kwenye msimamo wa ligi kuu ya NBC, lakini pia kwenye mbio za ufungaji bora Baleke ndiye alikuwa awali anaongoza kwa mabao 5, lakini hivi sasa mwamba kabisa kutoka Ivory Coast Stephane Aziz Ki ana mabao 6 mpaka sasa kwenye raundi ya 6 ya NBC. Lakini mbali na hilo, na gazeti la Wamachinga Sports ambalo limeandika Simba Sports Club Klamo afanyiwa upasuaji. Tumefahamu jana kuweza kuona Simba Sports Club aliweza kutoa taarifa kwamba kiungo mshambuliaji wao Aubin Kramo ameweza kufanyiwa upasuaji wa goti, kuona namna gani ambavyo watakwenda kumaliza tatizo ambalo lilikuwa linamsumbua. Lakini Aziz Ki hapiga hat-trick, Yanga yaichapa Azam 3-2. Hivyo ndivyo ambavyo wameandika Machinga katika siku ya leo. Lakini pia na Gazeti la Jamvi la Habari Sports ukurasa wa michezo ambao limeandika Simba versus Al Ahly, mbabe kujulikana leo. Ni nani kati ya Simba mnyama au mashetani wekundu kutoka nchini Misri Al Ahly ambao watakwenda kutinga kwenye hatua ya nusu fainali? Tusubiri kuona kitu gani ambacho kinaweza kwenda kutokea. Aziz Ki apiga hat-trick, Yanga ichapa Azam. Victor Osimhen kuweka sokoni. Hivi ndio vichwa ambavyo vimeandika katika gazeti la Jamvi la Habari asubuhi ya leo. Lakini pia gazeti la Uhuru ukweli daima ukurasa wa michezo imeandika tupo tayari kuwashangaza. Picha yupo Fabrice Luamba Ngoma, lakini pia yupo mshambuliaji wa Simba mbali na Kibu Dennis kwenye habari picha wako hapa. Lakini pia semeni tena Yanga yashinda kibabe, Aziz Ki apiga hat-trick, kipa tatizo Azam FC. Tuweke mjadala huu kati ya Stephane Aziz Ki na magolikipa wa ligi kuu ya NBC. Yupi ambaye anakuwa bora zaidi, kwamba magolikipa ni wazembe kwenye free kick ambazo anazipiga Stephane Aziz Ki au ni ubora wa Stephane Aziz Ki kwenye kupiga mipira iliyokufa ndio imewaathiri magolikipa wa ligi kuu NBC? Itakuwa fursa kwako kuweza kuweka maoni yako kuona namna gani ambavyo nao umeguswa kwenye jambo hilo. Ndio namaliza hivyo kwenye magazeti asubuhi ya leo. Mimi naitwa Clinton Epmaki, Bodensa, Ball Machine, Ball Computer. Niko na Amani Mtita ambaye anafanikisha mchongo mzima uweze kunitazama kwa uzuri na uweze kunisikia kwa ufasaha zaidi. Unaponiona nimeshine kwenye microphone za J&R Mtita TV, kumbuka tunapewa nguvu kubwa sana na JSM Real Estate, yaani wauzaji wa viwanja vya biashara na makazi, wanapatikana Kigamboni. Wana miradi tofauti tofauti, wana mradi Kigamboni Mwasonga, wana mradi Kigamboni Cheka, wana mradi Kigamboni Geza Ulole ambaye siku ya mita moja ni sawa na shilingi 35,000 za Kitanzania. Wana mradi Vikindu Mkuranga ambaye siku ya mita moja ni sawa na shilingi 5,000 za Kitanzania. Sifa za miundombinu bora kabisa, barabara ambazo zinapitika nyakati zote, hata kipindi cha masika barabara zinapitika. Maji safi, umeme unapatikana masaa 24, lakini ulinzi na usalama hapa ndio mahala pake. Fika JSM Real Estate, ofisi zao zinapatikana Ungindoni Kigamboni au Vikindu Center, kuona namna gani ambavyo unakwenda kupata kiwanja chako. Ujanja hivi sasa ni kuweza kumiliki kiwanja, kwa sababu kiwanja ndio adhina ya kesho. Wai mwanangu, kamatia mchongo kuweza kupata kiwanja chako uweze kujipatia mkopo popote pale utakapokwenda. Nikushukuru sana, endelea kuenjoy vipindi bora kupitia hapa J&R Mtita TV. Enjoy.
JSM Real Estate inawatangazia mradi wa viwanja vya makazi na biashara kwa bei rahisi na malipo kwa awamu. Unaanza asilimia 50 kisha unamalizia 50 iliyobaki. Nyingine utalipa ndani ya miezi mitatu. Viwanja viko Kigamboni Geza Ulole, square mita 1 kwa shilingi 35,000. Mradi wa Kigamboni Mwasonga square mita 1 kwa shilingi 10,000. Mradi wa Kigamboni Cheka square mita 1 kwa shilingi 20,000 na mradi wa Vikindu Mkuranga square mita 1 kwa shilingi 5,000 tu. Miundombinu ya miradi yetu ina barabara nzuri zinazopitika nyakati zote, umeme na maji vyote vipo. Nyote mnakaribishwa. Mjanja ni mmiliki kiwanja. Wahi leo, fika ofisini kwetu Kigamboni Ungindoni na Vikindu Center. Tupigie simu namba 0652798475 au 0759429593. Jipatie kiwanja leo na JSM Real Estate.